Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Tunakwenda kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Kwa niaba ya kundi la Jesus is Coming Soon, Yesu anakuja Hima, tunatoa salamu zetu za kipekee ziwafikie mahali wapendwa mnapokaa. Basi kwa siku ya leo tumependezwa tuweze kusaidiana katika kuongozana katika maneno ya Mungu, na neno ambalo tumeliandaa ndilo tutakwenda kuchangia pamoja kwa siku ya leo. Na neno hilo ambalo tutakwenda kulichangia linatufunza namna ya kumtii Mungu. Neno la Mungu linakwenda kutufundisha kwamba tunapashwa kumtii Mwenyezi Mungu, kumsikiliza Mwenyezi Mungu na kutenda mapenzi yake ambayo anataka sisi tutende, au tutende namna Mungu anataka tuwe. Kama Mungu anataka tuwe hivi na tuwe hivyo. Kama Mungu anataka tutende hivi na tutende yaliyo mapenzi ya Mungu. Hiyo inatusaidia sana katika maisha yetu na inatufanya kufikia baraka za Mungu na inafikia Mungu kutupigania na kutuokoa na kutushindia katika yote. Bwana asifiwe sana. Neno hilo tutakwenda kulipata katika kitabu cha Mathayo sura 7 mstari wa 24, tutafikisha kwa mstari wa 25. Inasema hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. 25. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Amen, amen. Tumeyasikia maneno ya Mungu namna yametuambia kwa ajili ya ujenzi na kwa ajili kuhusu ya kusikia sauti ya Mungu. Acha tupite tunamalizia kabla hatujayafasiria kwa urefu. Tusome na hili neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza hadi 3. Tunamwangalia Ibrahimu namna alivyoisikia sauti ya Mungu na akatii, akaifanyia jambo. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. 2. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaaniye nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Amina, amina. Bwana tusaidie sana. Tukiangalia haya maneno ambayo Biblia inazungumza kwa ajili ya neno liitwalo kutii na kusikia, hili jambo limetufunza katika Mathayo ya kwamba mtu ambaye atasikia maneno ya Mungu na kuyafanyia kazi, eti kwamba mtu huyo atakuwa ni mwenye akili, na baada ya kuonekana mwenye akili atakuwa amejenga imani yake kwenye mwamba ulio hai ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hata zijapo jaribu, hata ijapo mizani, hata uvume, upepo ukivuma, ati kwamba mtu yule hatatikisika kamwe. Bwana tusaidie sana. Mungu anamtokea Ibrahimu akamwambia ya kwamba atoke katika nchi yake, Sikia mtu wa Mungu, Mungu akikuambia utoke nafasi ulipo, utoke katika kundi la wenye dhambi, je, unaweza kumsikia? Lakini angalia Ibrahimu, kumtii Mungu na kumsikiliza Mungu ambavyo amenena naye kulimfanya aitwe baba wa imani, kulimfanya aitwe mubarikiwa. Mungu akamwambia Ibrahimu atoke katika nchi yake, atoke karibu na jamaa lake, atoke kwa nchi ambayo amezaliwa ndani, bila kusita, bila kuangalia huku na kule. Ibrahimu alijua hii ni sauti ya Mungu, akaitii, akaifanyia kazi. Maana kuna mtu anaweza kuambiwa akasikia, lakini asifanyie kazi. Unaweza kumtuma mtoto anasema ninasikia, lakini asipoenda utaona kama vile hakusikia. Ndivyo Mungu anavyotuangalia akituambia, nimekutuma kwa taifa langu, nimekutuma kwa kazi zangu, nimekutuma kwa kanisa langu, nimekutuma kwa wanangu. Unaweza kusikia lakini usifanye kazi, usifanye kama vile Mungu alivyokuambia. Wewe ni muasi. Kumbe Mungu atusamehe na Mungu atusaidie tusiwe waasi mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu anaweza kukutuma kwa rais, lakini kwa sababu ya hofu na woga ukakuwa kama vile Samueli anatumwa aende kumpaka mafuta Daudi katika nyumba ya Yese. Lakini Samueli alisema Bwana, Samueli akasema, Bwana, mbona mfalme Sauli, mbona Sauli ataniua? Alikuwa na ile haja ya kwenda, alikuwa na ile haja ya kutii. Mungu akaona ndani yake mmekuja jambo liitwalo uoga na hofu, akahofia, akamwambia Bwana, niko tayari kwenda, lakini mwenye angali kuutawala ni Sauli. Akisikia naenda kumpaka Daudi mafuta ataniua. Ile hofu ikamshika, lakini Mungu akampatia njia nyingine ambayo anaweza kuitumia kwa ajili ya kutimiza ile neno ambalo Mungu alimtuma. Yawezekana na wewe Mungu alikutuma fasi, lakini ukahofu. Lakini ukijinyenyekeza mbele za Mungu na kumuonyesha kama vile Nabii Samuel alimwambia Mungu, Sauli ataniua akisikia kwamba ninaenda kumpaka mafuta na yeye angali kwenye utawala. Mungu alimwambia nini Samueli? Nenda katika hali ya kuonyesha unaenda kutoa dhabihu, na humo ndimo utakwenda kuprofite kuweza kumpaka Daudi mafuta. Mtu wa Mungu alikuwa na ile huba ya kufanya mapenzi ya Mungu, ya kwenda mahali Mungu alimtuma, ya kufanya kitu ambacho Mungu alimuagiza kufanya. Alikuwa na ile moyo ya kujitoa na kufanya utiifu na kufanya tendo ambalo Mungu alimwambia alitende. Lakini hofu ikamfunga, hofu ikamzuia, lakini akamwendea Mungu kwa hali ya unyenyekevu, kwa hali ya utiifu, kwa hali ya kuonyesha kwamba anataka kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini amezuiliwa na hofu ya mwanadamu ambayo yuko kwenye utawala. Mungu akampatia ingine njia ambayo anaweza kuipitia, sababu ile utiifu ilikuwa ndani yake, kwa sababu kule kusikia na kutaka kulikuwa ndani yake kufanya mapenzi ya Mungu. Alienda na Mungu akampatia nafasi, akaenda katika hali ya kutoa sadaka, na humo akampaka mafuta Daudi. Ni kwa sababu gani? Alimsikiliza Mungu, alimtii Mungu. Na ndipo ile kazi ambayo Mungu alikusudia kwamba Samueli aifanye kwa Daudi ikafanyika. Ibrahimu naye hakusita wakati alisikia Mungu amemwambia atoke kwa nchi yake aende mpaka mahali atakwenda kumwelekeza, kumwonyesha. Hakumuuliza, hakuangalia watu watasema nini, hakuangalia ndugu zake watazungumza na nini, hakuangalia nini yenyewe itasemwa na watu. Unatoka hujui mahali unaelekea. Lakini alisikiliza sauti ya Mungu. Ni yeye na Mungu. Alitii Mungu, alifuata, alifanya jambo kuhusu kupitia lile neno ambalo Mungu alilomwambia. Akapiga hatua, Akanyanyuka akaenda. Ndivyo neno la Mungu limetuambia. Badala ya kuambiwa na Mungu kwamba atoke kwa nchi yake, yeye na mkewe, akaenda akatimiza lile jambo ambalo Mungu alimwambia kwa unyenyekevu, kwa utiifu, kwa kutenda tendo, kwa kufanya aksio. Sio tu anaitika nitaenda na kisha anaanza kuangalia sasa, hawa wandugu watanisema namna gani? Hawa wanaonizunguka watazungumza namna gani? Wakiniuliza sasa, ndugu, ulielekezwa kwenda wapi? Nitasemaje? Sijui. Hata mimi sijui, ataniambia nimechanganyikiwa. Lakini hakuangalia hayo yote, ila alimtii Mwenyezi Mungu kwa sababu alijua Mungu ambaye ameniambia ninyanyuke atanielekeza na mahali nitakwenda ambapo anataka. Alipiga hatua, akanyanyuka, akaenda. Na humo ndimo Mungu aliweza kumwambia ni nini cha kufanya, ni wapi pa kwenda. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo ambapo tumesoma limetuambia aseme ati kwamba ni muheri yule ambaye anakwenda kulisikiliza neno la Mungu. Ni muheri mtu ambaye anakwenda kusikia sauti ya Mungu na kuifanyia kazi. Kuna mambo mawili hapa, kuna kusikia na kufanya. Mtu ambaye anaambiwa, kinachokuambia kama mtu yule alisikia ni uone kama amefanya jambo, ndipo utajua kwamba yule mtu aliweza kufanyaje, yule mtu aliweza kusikia ambayo umemwambia. Lakini akisikia asipofanya, itaonekana kama vile hakuna kitu chochote ambacho kilichosikika kwa masikio yake. Basi haya maneno yametuambia katika kitabu cha Mathayo 7 ati basi kila asikiaye maneno ya Mungu na kuyafanya. Ukisikia maneno ya Mungu na kuyafanyia kazi, kwamba utafananishwa na mtu mwenye akili, mwenye hekima, mwenye ujuzi, asiyekuwa mjinga. Mungu atusaidie sana ili tuwe na usikivu kwa Mungu wetu, ili tuonekane wenye akili. Na mtu huyu akisikia maneno ya Mungu, akisikia maneno ya Mwenyezi Mungu na kuyafanyia kazi, eti kwamba huyu mtu hatahesabiwa mpumbavu, lakini atafananishwa na mtu mwenye akili ambaye anajua kuijenga nyumba yake kwenye mwamba usiotikisika. Hata yatakuja majaribu, hata vitakuja vikwazo, hata yatavuma mawimbi, aseme mtu yule hatatikisika, mtu yule hatababaika, mtu yule hataenda hovyo hovyo, mtu yule hata kwenda kukumbana na mambo ambayo hayangemkumba. Kwa sababu gani? Amejenga kwenye mwamba ulio imara. Kwa sababu gani? Ameyasikia maneno ya Mungu na akayafanyia kazi na akaonekana mtu mwenye akili, mwenye hekima mbele za Mungu. Lakini ndugu, Mungu akikuambia neno, Mungu akikuambia jambo, usilifanyie kazi, utaonekana wewe ni mjinga na mpumbavu. Na ikija zoruba, mara moja itakupitua. Yakija mawimbi, haraka sana yatakukumba, kwa sababu utakuwa kama vile umejenga kwenye mchanga. Na mtu akijenga kwenye mchanga, mtu asipomsikiliza Mwenyezi Mungu, mtu asipoitii sauti ya Mungu, mtu asipofanya mapenzi ya Mungu, mtu asipofanya matakwa ya Mungu, mtu asipoelekezwa na Mungu na kufanya maelekezo ya Mungu, mtu yule anakuwa kama vile si msikivu. Yaani tatizo dogo likija, mtu yule atakumbwa haraka, atakuwa mwepesi kubebwa na kila sauti zidanganyazo. Mtu yule atakuwa haraka sana kukumbwa na mikumbo ya ulimwengu. Dhoruba zikija zitakupitua, kwa sababu utakuwa hauna ulinzi wa Mungu, kwa sababu utakuwa haukujenga kwenye mwamba ulio hodari. Ndio maana mtu wa Mungu unayenisikiliza kwa wakati huu, ninakusihi umsikilize Mungu. Ninakusihi sana kwa upendo wa Kristo. Fanyia maneno ya Mungu kazi.
Wako watu ambao Mungu amegoma kuwapatia sauti yake. Wako watu ambao wanatamani hata kuisikia sauti ya Mungu, lakini hawana ile bahati. Lakini ninasema na wewe ambaye ungali na neema ya kusikia Mungu akikufikishia ujumbe wa neno lake, aidha kwa manabii, aidha kwa wahubiri, ungali na ile neema, usiichezeshe. Ungali na ile neema ya kupata maneno ya Mungu yasife bure, usiache yakupite, lakini yafanyie kazi. Maana uko muda ambao hautayasikia. Utafika muda Mungu atagoma usiyasikie maneno yake. Kumbe ninakusihi mpendwa unayenisikia, unaposikia sauti ya Mungu jitahidi uifanyie kazi. Unaposikia mwaliko wa maneno ya Mungu, kimbia kwa haraka, maana hapo ndipo panakuwa uponyaji wako. Unaposikia mwaliko wa watumishi wa Mungu wa kupaza Injili, kimbia, acha kazi zako, kimbia ukasikie maneno ya Mungu. Hapo ndipo palipo ukombozi wako, hapo ndipo palipo uponyaji wako, hapo ndipo palipo protection yako au ulinzi wako, hapo ndipo palipo victoire ya Mungu kwa maisha yako. Lakini ukiupuzia sauti ya Mungu, usipoifanyia kazi na kufanya hatua, utafananishwa na mtu mpumbavu ambaye amejenga kwa mchanga. Mafuriko yakija yatakukumba, dhoruba ndogo litakuja, wengine watasimama na kustawi na kustahimili. Wewe utakwenda na moto, utakwenda na mkumbo yule, utabebwa na mkumbo ule, kwa sababu umejenga kwenye mchanga. Mungu akusaidie unayenisikia, ili uweze kujua kusimama na Mungu, ili uweze kuitii sauti ya Mungu na kuifanyia kazi, uyafanyie kazi mapenzi ya Mungu. Utake sana kufanya jitihada kuyafanya mapenzi ya Mungu, uyafanye matakwa ya Mungu, maadamu angali anakutumia wajumbe, maadamu angali una neema ya kuisikia neno la Mungu na kusikia sauti ya Mungu. Fanya jitihada ujipatanishe na Mungu. Fanya nguvu ili kwamba wakati wa ghadhabu ya Mungu itakaposhuka ikukutane umejenga kwenye mwamba ulio imara ambaye ni Yesu Kristo. Bwana tusaidie na Bwana tubariki, ili kwamba tuweze kuwa wenye akili, tujue kujenga kwenye mwamba ambao ni Yesu Kristo, nasi tutakuwa imara na tutakuwa salama. Basi Mungu atubariki kwa maneno haya. Ni hili neno ndogo nilikuwa nalo, nilipendezwa kwamba tuweze kuchangia pamoja na watakatifu kujua kuwa na akili ya kumsikiliza Mungu na kutii na kuweza kufanyia maneno ya Mungu kazi na kufanya jitihada kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Basi na tutakwenda kubarikiwa ikiwa kama tutakwenda kuisikia sauti ya Mungu na kuifanyia kazi. Mungu atakwenda kutuonea huruma. Mungu ataenda kutuokoa na mikumbo. Mungu atatuokoa na maradhi. Mungu atatuokoa na vifo vya ghafla. Mungu atakwenda kutuokoa na kila janga zozote zinazoujia ulimwengu. Basi ninakutakia mpendwa unayenisikia, uitii sauti ya Mungu na kuifanyia kazi, na Bwana atakubariki. Shalom, shalom. Amen.